Na Tanzania yote mpo. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the Son of General, Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash ya Radi, the Sniper One Flash ya Radi, anakukaribisha wiki hii kuanzia Alhamis hadi Jumapili katika operesheni kubwa ya kinabii.
Wiki Mungu amenituma kwako na amenipa operation kubwa ya kinabii inayoitwa Who Told You? Who told you? Nani aliyekuambia? Hii ni chanzo cha taarifa. Taarifa imebeba kitu kizuri ndani yake au kitu kibaya ndani yake. Kisha Mungu akamtokea Adam katikati ya bustani la Eden na akamuita Adamu, Adamu uko wapi? Na Adamu akasema ya kwamba mimi nimejificha kwa kuwa niko uchi. Mungu akamuuliza, nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Who told you? Nani aliyekupa taarifa kwamba wewe ni mgonjwa? Nani aliyekupa taarifa kwamba wewe hautafanikiwa? Nani alisema kwamba utakaa uolewe? Nani alisema kwamba utakaa ujenge nyumba? Ulipokea taarifa kwa nani? Who told you? Isaya 53:1. Ni habari za nani au ni taarifa za nani ambazo tutazisadiki? Mungu amenipa habari na Mungu amenipa taarifa ya kwamba mtu yeyote aliyeongea, iwe kwa mababu, iwe kwa mabibi, iwe kwa mashangazi, iwe kwa wajomba, iwe kwa wakwe, aliyesema kwamba wewe ni wa kurogwa, who told you? Huyo mtu alikosea. Mtu yeyote aliyesema kwenye madhabahu za kichawi kwamba hutakaa ufanye biashara, hautakaa ujenge, hautakaa uolewe, hautakaa uendeshe gari, hautakaa uwe na afya, hautakaa ubebe watoto, hautakaa uwe na furaha, who told you? Huyo mtu yeyote aliyezungumza, wiki hii Mungu amenituma, tunakwenda kufuta taarifa zote mbovu ambazo ulizisikia. Na Biblia inasema kwamba anaizungumza kwenye masikio yako, ndio anaingiza ujauzito wa uzazi katika hatima yako. Uzao wa mwili tunabeba kwa mwanamke na mwanamume kujamiana, lakini uzao wa kiroho, uzao wa ndoa, nyumba, biashara, afya, furaha, hatima kubwa, huduma inazaliwa kwa yule anayezungumza kwenye masikio yako. Nyoka alipozungumza kwenye masikio ya Hawa, nyoka alibeba yote kutoka kwa Hawa na Hawa aliyabeba yote kutoka kwa nyoka. Hapo ndio uharibifu ukatokea. Na ndiyo maana unaweza ukamkuta mtu ni mgonjwa. Kwa mfano, mtu ambaye ni mgonjwa wa kansa, ana kansa, ana saratani, lakini muda wote kabla hajaambiwa taarifa ya kwamba ana saratani, anaishi maisha ramu starehe, wala ajui ya kwamba ana saratani, anaishi tu vizuri. Unamkuta tu anacheka, unamkuta tu amefurahi, wala hawezi akalala, anafanya shughuli zake. Lakini immediately anapochukua nafasi ya kwenda hospitalini, akienda dokta akaongea naye, na dokta akamwambia kwamba wewe una kansa, una kansa ya mapafu, una kansa ya maziwa, una kansa ya maini, una kansa ya utumbo. Huyu mtu mara ghafla hofu na mashaka inaingia ndani yake na anaanza kufa pole pole. Kinachomuua ni nini? Taarifa mbaya aliyopokea ya kwamba ana kansa, na anajua kwamba kansa haina dawa. Kwa hiyo kabla hajapewa taarifa alikuwa yuko vizuri, lakini baada ya kupewa taarifa anaanza kufa polepole pole. Unakuta maisha yake yanakatishwa kwa haraka kwa sababu ya habari. Nani alizungumza? Nani alizungumza na wewe? Habari ambazo zimekusababisha wewe usiwe na progress yoyote. Baba amenituma nije nizungumze nawe habari njema. Huyu mwenye kansa asipopata mtu wa kumtia moyo na kumpa maneno ya imani na matumaini kwa upande wa Mungu, basi maneno mabaya ya imani ya kansa inamuua. Who told you? Nani aliyekwambia? Who told you? Nani aliyekwambia ya kwamba hiyo kansa utapona? Nani aliyekwambia kwamba ukimwi utapona? Nani aliyekwambia kwamba hicho kisukari ni cha ukoo na familia? Who told you? Na kwenda kufuta taarifa zote mbaya. Operation ya wiki hii ni nani aliyekuambia? Hebu piga kelele, sema nani aliyekuambia mara ya kwanza, nani aliyekuambia mara ya pili, nani aliyekuambia mara ya tatu? Piga kelele, sema who told you? Nani aliyekuambia? Ni Alhamisi hii mpaka siku ya Jumapili. Utaua mchezo nitaucheza kama Ronaldo babu.
Nimeona mikono ya watu wanakunyang'anya na kukunyang'anya na kukunyang'anya. Nimeona mikono ya watu wanakunyang'anya. Huyu mzee ananyang'anywa kila kitu kwenye maisha yake, na Baba ameniambia yeyote aliyekunyang'anya, leo atakurudishia mara saba.
Yes. Amen.
Walioshangilia vitu vyako vitarudishwa.
Yes.
Walioshangilia vitu vyako vitarudishwa.
Yes,
Muulize huyo mzee, nani yuko Moshi? Nani yuko Moshi?
Na
Nani yuko Moshi?
atakuwa anaitwa Neema.
Neema ni nani?
Ni mtu ambaye alikimbia na hela zangu.
Yuko Moshi.
Sijui yuko wapi.
Lakini ni mtu wa Moshi.
Ni mtu wa Moshi.
Okay, nimeingia Moshi Na ninakuona umewekwa chini ya mgomba.
Ndio.
Kisha malaika ananiambia tutwai hapa Moshi. Malaika ananiambia twende moja kwa moja mpaka Singida.
Yes.
Ninapoingia pale Singida mjini, nikiwa na shanga shangaa, mara ghafla malaika akanipiga bega akaniambia twende mpaka kwa Mkisi. Kwa Mkisi ni wapi?
Msisi nyumbani kwetu.
Kuna watu wananiroga.
Anaitwa Sniper One.
Hivi naweza nikatabiri.
Tabiri nabii wa Mungu.
Naitwa the Sniper One Fasharadi.
Yes, Sniper.
Ninapoingia pale kwa hiyo kwenye hicho kijiji, nimetaja kijiji gani? Ninapoingia pale, baba ananiambia mfufue aliyeuawa.
Yes.
Na ananiambia naona jina limeandikwa Apolonari. Who is Apolonari?
My name.
That is your name. Naweza nikatabiri kama ninavyoiona. Naweza nikatabiri kama ninavyoiona.
Nabii wa Mungu.
Hey.
Nabii wa Mungu.
Hey.
Baba anashangaa.
Hey.
Anasema wewe sio mtu wa kawaida.
Hey.
Wewe ni roho. Unavyomwona amepiga na magoti anasema mmejuaje jina lake?
Yes.
Your name Joshua Makondeko. The Sniper wa Frashaladi.
Yes.
Nabii wa Makombola. Unaweza ukatabiri kama unavyoona. Profesa.
Umedhulumiwa kila kitu. Naona mikono ya watu inachukua mali kutoka kwako. Mikono ya watu inachukua mali kutoka kwako. Mtu ambaye ilikuwa ni ghorofa 1 2 3 4 5, naona jengo la ghorofa 5 likimomonyoka. Ulikuwa juu, lakini leo amekumomonyosha chini. Baba ananiambia umefika kwa anayekwenda kukupeleka ghorofa ya 12.
Amen. Anaitwa the Sniper One Flash ya Rade.
Watu hawataki niweze kutabiri. Naweza nikatabiri kama navyosikia.
Yes sir.
Baba ameniambia chochote ulichonyang'anywa kitarejeshwa kwako.
Yes. Chochote Amen.
Kila roho za panya, Naona panya wanakula maisha yako.
Yes.
Ina mikono yako juu, sema na wakanyaga panya.
Na kanyaga panya.
Sema na waua panya.
Na waua panya.
Omba katika jina la Yesu.
Sheketa rokopo. Panya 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 panya. Unayekula mali ya Apolinari. Leo kama nabii alivyokuona, leo tunatangaza, leo tunatangaza kuuawa kwako, leo tunatangaza kuuawa kwako. Wewe panya panya, leo tunakuua, leo tunakuteketeza kwa moto ulao, kwa moto ulao. Apolinari anakuwa huru, Apolinari anakuwa huru.
Flash ya Rade, mtoto wa Mariam.
Hatuamini katika kushindwa, ni mwaka wa kuyafanya makubwa. The Sniper One ametuambia huu ni mwaka wa kufanikiwa. Huu mwaka lazima tajenga biashara, lazima kufanya, kuendesha gari, kumiliki pesa na ya kondoa, shetani tamtesa, yani mpaka shangae.
Ratiba za kumuona nabii ni kila siku saa 2 asubuhi, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.